Shalom shalom, watu wa Mungu ali hai. Kichwa cha somo leo kinatuambia neno la Mungu ni hai. Karibu kwenye Biblia Maishani Mwetu. Nina furaha kuanza safari hii nawe, huku tukichunguza ukweli wa ajabu unaopatikana katika neno la Mungu. Leo tunazingatia andiko lenye nguvu kutoka Waebrania 4:12 linalosema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga wowote wenye makali kuwili, la penya hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Tafakari hili kwa muda. Neno la Mungu ni hai, lina nguvu, si tu maandiko ya kale, bali lina uhusiano wa moja kwa moja na hali zetu za sasa. Lakini hili linamaanisha nini kwa maisha yetu binafsi? Hebu tuchunguze. Haya basi, hebu tuanze kuchunguza kwa undani kuhusu ukweli wa kipekee uliomo katika neno la Mungu. Tutajifunza jinsi ambavyo neno la Mungu linaweza kuwa hai katika maisha yetu, likituongoza, kutuhimiza, kutuhakikishia njia bora ya kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Twende pamoja kwenye safari hii ya kuvutia ya kugundua jinsi ambavyo neno la Mungu ni hai katika maisha yetu. Kwanza, Biblia ni hai kwa sababu ina uwezo wa kubadilisha maisha. Katika historia, mamilioni ya watu wamepata tumaini, uponyaji na kusudi kupitia maandiko. Unaposoma Biblia ni kama Mungu anazungumza moja kwa moja nawe. Hii ni kwa sababu neno lake halipitwi na wakati. Inaelezea ukweli kwa milele. Mfano mmoja ni hadithi ya uumbaji katika Mwanzo. Mungu alizungumza na ulimwengu ukaumbwa. Neno lake liliingiza uhai kwenye hali ambayo hamna kitu na vitu na uhai vikawa. Nguvu hiyo inafanya kazi tunaporuhusu maandiko yabadilishe mioyo yetu. Linabadilisha mioyo na maisha yetu kutoka hali mbaya na kuwa bora zaidi. Pili, neno la Mungu ni hai kwa sababu linafanya kazi, halikai tu kwenye kurasa bali moyoni. Linatusadikisha, kutufariji na kutuongoza kwenye maisha yetu ya kila siku. Je, umewahi kusoma andiko ukahisi kama limeandikwa maalum kwa ajili yako? Tena wakati ule ule? Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu kupitia neno la Mungu. Tatu, Biblia ni kali kama upanga. Ina uwezo wa kukata kupitia giza na uongo na hata mashaka yetu wenyewe. Linatenganisha ukweli na uongo na kufichua nia za mioyo yetu. Hii ni rahisi kila wakati, lakini ni muhimu kwa ukuaji wa kiroho. Kwa kuhitimisha, sasa tunaweza kupata nguvu ya neno la Mungu. Anza kusoma kila siku, tafakari juu ya ukweli wake. Omba na umwombe Roho Mtakatifu akufunulie lile Mungu anataka kukufundisha. Tuombe. Ee Baba yangu wa mbinguni, nakushukuru kwa neno lako ambalo ni hai na lenye nguvu. Asante kwa kunionyesha jinsi linavyoweza kubadilisha maisha yangu, kuniongoza na kunitia nguvu. Bwana, ninaomba neno lako liondoe mashaka na hofu ndani yangu na kunijaza tumaini na amani yako. Nisaidie pia kushiriki ukweli huu na wengine kwa upendo na ujasiri. Nashukuru Kwa upendo na uaminifu wako kwangu. Naomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wangu. Amina. Asante kwa kujiunga nasi hapa Biblia Maishani Mwetu. Mpaka tutakapokutana tena, barikiwa na uendelee kutegemea neno lake. Amen. Ni mimi mtumishi wa Mungu aliye hai sana na aketie mahali pa juu, Samo.